Naam, kutoka Kagera tuelekee nyanda za juu kusini. Waziri wa Mali Asili na Utalii Profesa Jumanne Maghembe amevunja bodi ya udhamini ya jumuiya ya matumizi bora ya maliasili kwa tarafa za Idodi na Pawaga, yani Mbomipa, iliyopo wilayani Iringa baada ya kubaini kuwa haijavisaidia vijiji vinavyozunguka hifadhi ya taifa ya Ruaha kunufaika na fedha za uwekezaji kwenye maeneo hayo. Waziri Maghembe amechukua hatua hiyo baada ya kukutana na wajumbe wa bodi ya Mbomipa na viongozi wa vijiji, ikiwa ni jitihada ya kutatua mgogoro uliopo baina baada ya kukosa mapato yanayokadiriwa kufikia shilingi milioni 300. Irene Mwakalinga kutoka Iringa na taarifa zaidi.
Huenda hii ikawa ni hatua chungu lakini muhimu kwa bodi ya udhamini ya jumuiya ya matumizi bora ya maliasili kwa tarafa za Idodi na Pawaga iliyopo wilayani Iringa, inayosaidia kuhifadhi wanyamapori na rasilimali misitu zinazozunguka hifadhi ya Ruaha. Lakini cha kushangaza, tangu kuanzishwa kwa Mbomipa hakuna fedha yoyote ya uwekezaji iliyonufaisha vijiji 21 vilivyo chini ya taasisi hiyo, kama anavyoeleza katibu wake Josephat Kisaganye.
Kukosekana kwa mapato kumetokana na sababu zifuatazo. Moja, kampuni ya uwindaji ya kitalii itwayo Mkwawa Hunting Safaris kutolipa ada ya uhifadhi conservation fee iliyomo ndani ya mkataba wake.
Kabla ya maamuzi hayo magumu, Waziri wa Maliasili na Utalii Profesa Jumanne Maghembe akapokea taarifa ya wataalamu zikidai mikataba ya uwekezaji ina utata, huku baadhi ya maaskari wa Mbomipa wakituhumiwa kujihusisha na ujangili.
Kwa sababu sasa tunalazimika kufanya kazi kwenye maeneo mpaka yale ya Mbomipa ili wanyama ambao wote wanamilikiwa na mkurugenzi wa wanyamapori Tanzania wasiweze kuuawa.
Lakini pia pamekuwa na utapeli uliokithiri ambao umefanywa na board zilizopita na kana kwamba Mbomipa ilikuwa mali yao.
Baadhi ya village game scouts ni wahalifu, ni majangili, lakini wanakwenda zaidi ya hapo, wanabambikiza watu kesi. Hii hayo mnayajua.
Waziri Maghembe amesema serikali ilitarajia kuwa jumuiya hiyo itawanufaisha wananchi, lakini imekuwa kinyume.
Lakini la pili, tutajidanganya kabisa kusema kwamba tuendelee na bodi ya Mbomipa kama ilivyo. Tutajidanganya kabisa. Kwa hiyo kuanzia leo hakuna bodi ya Mbomipa. Nimeivunja rasmi leo hapa.
Pia Profesa Maghembe amesitisha mikataba yote ya uwekezaji ikiwemo Mkwawa Hunting Safaris na Kilombero North Safaris ambayo inadaiwa mamilioni ya shilingi na Mbomipa, huku akitaka kutengenezwa kwa mikataba mipya ndani ya kipindi cha siku 20.
Wawekezaji wote ambao walikuwa hapa wote na wale walikuwa wananyemelea kuja kuwekeza wote waondoke kwenye eneo la Mbomipa. Hakuna cha mwekezaji hapa wala cha bodi wala cha kitu chochote cha kuendesha. Sasa vitu vyote tunaanza sifuri. Tunaanza sifuri mwanzo kabisa.
Je, uamuzi huo umepokelewaje na wakazi wa vijiji hivyo?
Mimi nilipokea kwa roho moja nzuri na imani ya kwamba Mbomipa sasa kitakuwa ni chombo kipya, lakini chombo kizuri.
Irene Mwakalinga, TBC, Iringa.